Haiwezekani. Kwa sasa sikubali.
Mke wangu, pumzika kidogo.
Mimba ya kwanza miezi 7 ilitoka.
Mekosa mtoto nyumbani hali shwari, pesa nyumba.
Mganga, mke wangu anataka kuondoka.
Muda wako umeisha.
Nifanye nini sasa?
Siri, siri. Moyo una mengi, moyo una vingi, umebeba siri. Siri, siri, siri yangu.
Kwa hiyo inamaanisha hospitali ndio kuna tumbo lako la mimba, si ndio hivyo?
Hapana mume wangu.
Mwanamke gani usikii? Kula tu hapo unajaza tumbo, tunajaza choo. Baada ya kukaza kutafuta mtoto jinsi gani tunaenda kupata mtoto, wewe upo huko tu yani. Umekaa umeridhika na maisha haya.
Yes.
Oscar. Yaani hiyo kazi yako imeniharibia ndoa yangu.
Hii kazi ndio imekufanya uishi nyumba nzuri na ule chakula kizuri hapa ndani.
Afya za ndoa zingine zinaonekana ni rahisi. Ndiyo maana James alinitajia Nadia na Abduli.
Hivi Abduli, mimi ni mzigo kwako?
Hapana mke wangu. Sio kweli.
Sasa kama sio kweli Abduli, kwa nini unaondoka asubuhi na unaondoka sasa hivi wakati unajua leo?
Ni bora kumpenda mwanaume masikini lakini atanipa furaha ya moyo, na kuliko kumpenda tajiri ambaye tumeshare upendo na kitu kinaitwa kazi.
Maumivu tu, sioni furaha ya ndoa. Siri, siri yangu, siri, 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 siri yangu, siri.
Uliniambia unataka tuongee.
Ndiyo Kaifa. Mimi nimeona tulee hii mimba.
Hapana. Sipo tayari kuwa baba kwa sasa.
Hatuwezi kuwa wauaji. Kiufupi, sipo tayari kutoa mimba.
Mama yako namjua vizuri Hawa. Itakuwaje
Kumbe maisha yako unayajali eh? Ila maisha hiki kiumbe kisichokuwa na hatia huyataki. Umetaka, hujataka, utakuwa baba huyu mtoto.
Siri, siri yangu, siri.
Shikamoo mama. Marahaba.
Na hapana, yumo ndani.
Naomba umuite, na mazungumzo na nyie wote.
Mama, asubuhi yote.
Nimesema kamuite. Au unataka nikamuite mwenyewe au naenda kumuita?
Sawa, naenda.
Ala.
Ongera, naona mwenzetu siku hizi umekuwa ninja eti. Kama namuona mtoto wangu hapa, namuona Michael Dalton hapa. Kwa hiyo siku hizi wewe umeona hapa mlango, niruke hapa.
Mchungaji bana. Sasa mtu anasema mtu. Sasa shinda
Mimi ni mtumishi.
Kwa hiyo mimi ni mimba mbaya.
Naomba utambue mipaka yako. Jesus.
Sikia basi.
Miriam, naomba utambue sisi ni watu wa mamlaka, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Sijui unalitambua hilo. Oh Jesus.
Baby, no. Nimekupata wewe wa maishani, usini.